Uko na Bwana?
Hapana.
Nauliza tena, uko na Bwana?
Sina.
Mara ya tatu, uko na Bwana?
Sina, niko single na watoto wawili.
Nauliza mara ya nne kupita ile ya Yesu na Peter, uko na Bwana? Na kulipokuwa kimya, jibu lilitokea. Baba watoto wako wapi?
Alienda South Africa.
Akakuacha. Oh yeah. Alikataa ukiingia ndege. Oh yeah. Kila mtu aseme oh yeah. Yaani mtu akusalisha na akataa ukiingia ndege. Muliachana ama alienda tu?
Alienda, tuka tumekaa.
Kukaa unamaanisha?
Hmm?
Ndio baba watoto hao wawili.
Kijana.
Msichana.
Hapana.
Sasa sikiza hii. Katika ulimwengu wa kiroho naona ukiwa na Bwana, lakini ameandikwa is not you. Is that right? Naongea na wewe?
Yeah.
Uko na Bwana lakini ameandikwa si wako. Eh? Yuko?
Mi hapo nisaidie Pastor juu.
Sikusaidii, utajisaidia. Uko na mtu anakuanga na wewe.
Sai sina.
Uko na rafiki, siyasema nitakupatia. Usiseme saa hii hauna ndio mimi sina mtu wa kukupatia. Swali ni kwamba kuna ule alikuwa kwako mwezi wa 8 last year. Mlikuwa naye kwa muda.
Alienda.
Ninajua alienda ndio sababu nakuuliza. Sasa kitu utafanya ni moja. Bwana yako mnaongeanga naye?
Hapana.
Amuongeangi. Alienda muda gani? Nakuuliza kwa sababu naona katika ulimwengu wa kiroho Mungu akileta mapumziko kwa anga yako. Mungu atakupa pumziko kwa anga yako.
Amen.
Ile mateso umeteseka na kilio, naona Mungu akikupatia pumziko.
Amen. Amen.
Watoto hawa umewalea kwa shida kubwa sana.
Sana.
Umewalea kwa kilio, umetafuta kila kitu kinaweza sababisha watoto wasimame, ndio umefika leo.
Ni kweli.
Hata mambo mengine unayafanya, ukitoka pale unasema sikupenda kwangu nifanye haya, lakini sina option. Lakini namuona Mungu akisema atapangusa machozi yako.
Amen.
Mungu atapangusa machozi yako. Mtoto wako huyu wa kwanza ako na problem.
Ni kweli.
Na hiyo problem mara mingi hata ukisikia nikifundisha ama nikiimba ama nikihubiri, unaonanga hiyo problem ni ya kutoka kwa baba yake. Unaonanga ni madhabahu ya kwao. Haujakosea sister, ni madhabahu ya kutoka kwa huyu Bwana. Lakini Bwana atamkomboa, amtenganishe na kitovu ya kwao, atakuwa safe. Inua mikono sema yeah! Shakatatatatatatata. 2023 sister, utakuwa mtu ambaye Mungu atakutendea miujiza ambaye umewahi tendewa kitu mpaka wewe mwenyewe huwezi ukaamini. Yaani Mungu atakufanyia kitu hata ukiangalia hautaamini macho yako. Inueni mikono kila mtu. Oh, la baka ta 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 ta. Kama ya huyu sister Bwana anajibu, atajibu yako pia. Inua mikono yote miwili, sema kwa jina la Yesu. Bwana ukijibu ya yule, ujibu yangu kwa jina la Yesu. La baka ta ya baka.